Now, a section of Kenya Kwanza leaders from Mt. Kenya East have told off ODM leader Oburu Oginga over his quest for the party to get the deputy president position in the 2027 general election. The leaders, who included Cabinet Secretary Geoffrey Ruku, Governor Cecily Mbarire, said the position was not vacant and that ODM should go slow on its demands. The leaders were speaking in the presence of Deputy President Professor Kithure Kindiki in Mbeere North, Embu County.
Hii kiti ni yetu na nobody can. Kwa hivyo yule anataka mchezo ajaribu tu, tutapambana, lakini hatuachilii hii kiti.
Wale ambao wanamezea hii kiti, nataka wajue ya kwamba sisi tuko tayari kulinda hii kiti ya naibu wa rais, na namna ya kulinda ni kuunga mkono rais wetu William Ruto.
Jameni, munatukera, munatukera. Mheshimiwa Oburu, unatukera. Ulisema ukiwa pale Mombasa tukasikia. Kwa nini urudie tena na tena na tena? Wacha kukera sisi. Tunajua ya kwamba kiti ya naibu wa rais haiko wazi. Kiti ya naibu wa rais, it is not vacant. Iko na mtu ambaye anajua kufanya kazi yake.
Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tuko chonjo, we are very focused, na musibabaishwe na mambo ingine wanasiasa wanaongeanga, muone kama kuna shida. There is no problem, hakuna problem at all, kwa sababu tunaendelea vizuri na kazi tutafanya vizuri, and therefore there should be no cause of alarm.
Time for break now, but still ahead in this bulletin. 6 people perish in a road crash along Nairobi-Mombasa highway. Don't go away.